Hello, mambo vipi? Naitwa Mishyy Deviser, karibu tena katika kijiwe cha ushauri kwa mara nyingine tena. So, leo darasani tutaangalia vitu ambavyo vina uwezo wa kumchakaza mwanaume. Wanaume wengi wanafahamu kwamba mwanamke ndo mwenye nafasi peke yake ya kuchakaa kama kuna vitu atakuwa amevifanya, lakini ni the same hata kwa mwanaume pia kuna baadhi ya vitu vina uwezo wa kumchakaza na kufikia hali ambayo hawezi kutamanika na mwanamke yoyote yule. Na bila kupoteza muda, twende darasani nikakutajia hivyo vitu ambavyo vyenye uwezo wa kumchakaza mwanaume. Kitu cha kwanza ambacho kina uwezo wa kumchakaza mwanaume ni swala la mwanaume kuwa na wanawake wengi. Ifahamike kwamba mwanaume jinsi ambavyo anatumika kwa wanawake tofauti tofauti ndivyo ambavyo anakwenda kujichakaza. Inaweza ikawa katika sehemu za maungo yake anaona yuko sawa, ana uwezo wa kuperform na mwanamke yeyote ambaye anamtaka yeye. Lakini kuna kuja swala la kuchakaa katika afya ya mwili, yaani nguvu ya mwili kupata ile stamina ya kusimama ama ile balance ya kushiriki iko kitendo. Kama wewe ni mwanaume, afya yako inazidi kuzorota, alafu huelewi kitu gani ambacho kinasababisha afya yako inakuwa ina hali ya kuzorota, basi kaa chini ujitathmini. Je, wewe sio mtu wa kushiriki swala zima la sex na wanawake tofauti tofauti? Ukipata jibu, basi unachotakiwa kukifanya ni kupunguza idadi ya wanawake, ikiwezekana baki na mwanamke mmoja, kwa maana wanaume wengi ni watu ambao wamejichakaza katika afya ya mwili pasipo wao wenyewe kujijua. Unakuta ni mwanaume ambaye ni handsome, ni mwanaume ambaye ana saizi ya uume ambao kila mwanamke anahitaji, lakini linapokuja swala la kupata stamina, kupata balance, anakuwa ni mtu ambaye anawahi kuchoka kwa haraka anapokuwa kwenye faragha. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa kujitathmini na kukiacha. Kitu kingine ambacho kina uwezo wa kumchakaza mwanaume ni swala zima la mwanamke kutokujua wajibu wake na kutojua namna gani ya kumtunza mwanaume. Kumchakaza mwanaume kuna sehemu nyingi ambazo mwanaume anaweza akachakazwa na mwanamke wake. Mwanaume ni mtu ambaye anatarajia anapokuwa karibu na mwanamke, basi kuna vitu ambavyo anatakiwa avipate, ama kwa maana nyingine anakuwa ni mtu ambaye analelewa. Sasa, ikitokea mwanamke akashindwa kufanya majukumu yake, ikitokea mwanamke akashindwa kujitambua kuwa yeye ni mwanamke, anatakiwa afanye moja, mbili, tatu, basi anafika hatua anamchakaza mwanaume wake. Inaweza ikawa akamchakaza kiakili, kimwili, au akamchakaza katika hatua nzima ya kimatendo. Kuna baadhi ya wanawake ni wanawake ambao mara nyingi wanataka wanaume wawape zawadi, mara nyingi wanataka wanaume zao wawape pesa. Ilhali anajua hali ya mwanaume wake labda hana uwezo wa kipesa au hana uwezo wa vile vitu ambavyo yeye anavihitaji. Kwa hiyo kwa wakati huo, ukiwa unahitaji kitu ambacho mwanaume wako unajua hana uwezo nacho, hii pia ni moja ya kumchakaza. Kwa maana utamchakaza kiakili, atakuwa muda mwingi anakufikiria wewe, afanyeje ili akufurahishe wewe, na atajisahau kujiangalia yeye mwenyewe. Hilo ni la kwanza. Lakini hapo hapo kumchakaza mwanaume anachakazwa vipi na mwanamke wake ni katika swala zima la ubinafsi. Kuna baadhi ya wanawake ni wabinafsi, anajijali yeye anapokuwa kwenye mahusiano. Yaani kila kitu afanyiwe yeye. Unakuta mwanaume chochote anachokifanya ni kibaya, hakuna kizuri kwake. Yaani mpaka mwanaume aweze kupata furaha yake, basi lazima afanye kitu ambacho mwanamke anakipenda na kinamfurahisha. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ya kumchakaza mwanaume wako. Kama wewe ni mwanaume, upo kwenye mahusiano na mwanamke ambaye unaona ana dalili zote za kukuchakaza kiakili ama kukuchakaza kimwili, unaweza ukaepukana naye kwa sababu matokeo yake unaweza ukawa ni mwanaume ambaye unapoteza wanaume wako kwa kushindwa kufanya vitu ambavyo wanaume wanatakiwa kuvifanya. Lakini kitu kingine ambacho kina uwezo wa kumchakaza mwanaume na kumsababisha yeye mwenyewe akawa ni mtu ambaye hawezi kutamanika kwa watu, hata wanawake hawezi wakamtamani, ni yeye mwenyewe. Kuna baadhi ya wanaume ni watu ambao hawajijali, hawajitunzi, ni watu ambao hawana muda wa kujiangalia. Hili ni swala zima la kujichakaza. Kwa nini? Kwa maana kila mtu anatakiwa ajiangalie na kujilea yeye mwenyewe pasipo kusubiria msaada wa mtu mwingine aje amlee. Mara nyingi wanaume wengi wako na hali ya kuachia kila kitu mwanamke amwangalie yeye kwa kila kitu. Sasa hii wakati mwingine inaweza ikaja ikakuchakaza, kwa maana kuna mwanaume kula yake mpaka mwanamke aanze kumbembeleza kula. Kuna mwanaume anafanya kazi lakini muda wa kupumzika hana, muda wa kurefresh mind hana, muda wa kuchangamana na watu hana. Huku nako ni kujichakaza.
Kwa nini? Kwa maana kila siku utakuwa ni mtu yule yule, haubadiliki. Okay, kama wewe ni mwanaume unahitaji kuondokana na swala zima la kujichakaza, basi hakikisha unakuwa ni mtu ambaye kwanza unajiangalia wewe mwenyewe. Pili, unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unajilea wewe mwenyewe kwa kula, kujipa muda wa kupumzika na kukaa mbali na vitu ambavyo unaona havikusaidii katika maisha yako. Hii ina uwezo wa kukusaidia ukaepukana na swala zima la kujichakaza, kwa maana hata kuvaa vibaya ni swala la kujichakaza. Kwa maana yake unakuwa ni mwanaume ambaye hauna mvuto, hauvutii, hauna nuru. Kuna baadhi ya wanaume mnakoga lakini mafuta hampaki, hamna maswala ya kujisplay, sijui kunukia, huku nako ni kujichakaza. Unatakiwa kuwa ni mwanaume ambaye una hadhi kwa watu. Ukisimama unaonekana yes, ni mwanaume. Ni mwanaume ambaye anafaa kuwa na mwanamke. Ni mwanaume ambaye kila mwanamke akikuona atakuwa ni mtu ambaye anakuangalia mara mbili anasema yes, natamani kuwa na mwanaume kama wewe. Cha mwisho ambacho mwanaume unatakiwa kuwa mbali nacho ili kuepuka swala zima la kujichakaza ni swala la kukaa mbali na mawazo. Mawazo hayajawahi kumwacha mtu akawa na afya nzuri. Msongo wa mawazo ni kitu ambacho kinawafanya watu wengi wanachakaa na hata mwisho wa siku kufikia hatua hata ya kuheuka kiakili ama kujichukia wewe mwenyewe. Kujichukia wewe mwenyewe, kujifanyia vitendo vya kujizuru, kujizalilisha wewe mwenyewe. Kwa nini? Kutokana na msongo wa mawazo na kusababisha watu wakutenge na wasikupende. Hivyo, ikiwa wewe ni mkaka, unahitaji kuwa ni mkaka ambaye mpya, wanawake wakiwa karibu na wewe wanaenjoy, wanawake wakikuona wanatamani wawe karibu na wewe. Mwanamke akiwa na wewe kwenye mahusiano haboreki, hachoki wala hachukii. Basi hakikisha unaacha msongo wa mawazo, hakikisha unakuwa na mwanamke mmoja atakufaa. Hakikisha unakuwa na mwanamke ambaye anakujali na kujua thamani yako, asikuchakaze. Hakikisha wewe mwenyewe unajitathmini na kujijua ni nani, unataka nini, ama nani humtaki kwenye maisha yako. Itakusaidia sana. Naitwa Mishyy Deviser. Kwa ushauri zaidi unaweza ukanicheki WhatsApp nikakusaidia. Lakini bila kusahau kipindi hiki kinapewa nguvu na wadhamini wangu ambao ni Natural Energy. Kwa matatizo mbalimbali ikiwepo nguvu za kiume, wanawake kutobalance homoni, kupata maumivu makali wakati wa tendo, wacheki ili waweze kukusaidia.